Yetu ya pili inauliza, kwa nini movie nyingi za kibongo hazikosi sini ya uchawi au uganga? Kuna lingu lingu sina mwana lingu, lingu lingu sina mwana lingu, lingu lingu.
Tende. Unaona ndo mambo yetu hayo bwana. Kumbe ndo wewe umejuaje?
Basi
Ah, subiri kwanza, amejuaje hizo sini?
mimi ni msanii na nimepita sana kwenye makundi mengi sana ya sanaa, kwa
Yes.
Hebu tuigize kama unaenda kwa mganga.
hiyo basi kabla sijaigiza ninaenda kwa mganga tukawaone wenzetu huko mtaani wao walijibu nini hili swala la Bongo Movie au movie zetu zinapochezwa, basi lazima kuwe na mganga au uchawi. Afu tutarudi.
Nadhani ni kwamba ni vitu ambavyo sisi tunaviweza sana na ambavyo tuko vizuri katika mambo hayo, kusema katika kuigiza na nini, kwa mambo ya action na vitu vingine hatuko vizuri sana. Ndio maana sini za kichawi na za uganga ziko sana kwenye movie zetu kuliko sini zingine zozote.
Tunaziweza unamaanisha nini? Kwamba sisi wachawi au?
Sio wachawi, lakini kulingana na teknolojia na maendeleo ambayo tupo nayo, hatuwezi tukatengeneza movie ambazo ziko bora zaidi katika mambo mengine zaidi ya uchawi na uganga na vitu kama hivyo.
Unapata nafasi ya kukutana na watunzi wa filamu mbalimbali, waandaaji wa script mbalimbali, unawaambia nini?
Kwa sasa hivi naweza nikasema wameendelea sana, lakini ningependa kuambia labda waongeze nguvu nyingi kuwekeza katika filamu ambazo ni za action na mambo mengine zaidi ya hizo filamu za kichawi na za kiganga.
Unajua, tunapozungumzia swala la movie, kwa mfano kwa wenzetu, zile movie ambazo wao wanazionyesha na sisi tunapata kuziona, ule ni uhalisia wao. Mfano Marekani kuna ugangster na kweli wanatuonesha kwenye movie zao mambo ya kigangster. Kwa hiyo sisi wa Afrika kuigiza masuala ya uchawi, ushirikina, ndo sisi tunavyoishi katika maisha hayo. Na kwa nini movie nyingi ukitaka kugundua hivyo? Kwa sababu movie nyingi ambazo tunaigiza pia tunaigizia Uswahilini, na hayo ni mambo ambayo yanatukuta sisi Waswahili kweli kweli ambao tunaishi kwenye mitaa ambayo unaona kula mara moja kwa siku au mara mbili. Huo ndo uhalisia wetu, tusiukimbie.
Mwanne jabali, kwa nini umeuliza mtu watu sisi waje?
Kwa hiyo sisi ni kasema uhalisia.
Maana ndo tunazoziweza na ndio ngao unamaanisha nini? Unaona sisi wachawi yani sana.
Basi haya hapo ndo alikuwa maoni yao, na mimi nahisi ni kwa sababu Watanzania tu tunapenda. Mimi mwenyewe napenda movie za kichawi. Yaani napenda nione kuna uchawi, yani kama ya nje basi kuwe kuna mazombi zombi. Wewe unahisi ni kwa nini?
Mimi binafsi sijui kuona kwamba sisi tunaigizaga hizo sana. Of course zipo. Nadhani unajua kila mtu anaona kwamba nitatumia kitu gani ili kitu kinoge ama kiweze kufanya watu waangalie zaidi. Pengine wameona kwamba audience kubwa ya watu ambao wanaangalia Bongo Movie ni watu wale ambao wanapenda sana scene za kutisha, nini nini na nini. Unajua hata wenzetu pia wanafanya scene za kutisha, lakini za kwetu zina uhalisia. Yaani kila ukimuona mtu kavaa nguo nyekundu hivi, ngoja nikuulize, kuna watu wanajua kuvaa husika. Bimwenda, kila mtu anaweza akajua Bimwenda kiuhalisia ndo alivyo.
Yaani ndio.
Kumbe mama wa watu
Mwenyewe anakuambia anapataga shida sana. Watu wanajua kwamba ni
lazima kuna watu wanakuwa wanamuogopa. Kavaa uhalisia mama. Kuna watu wanajua kuvaa uhalisia. Yaani kwenye kila movie ukimwona Bimwenda unasema uchawi huu hapa, huu hapa uchawi, yani huu hapa umetokea. Kuna mtu tulivyoangalia Insiuka.
jamani naomba usinikumbushe.
Unaona vitu kama unaona vitu kama hivyo.
Nilikuwa siendi hata kunywa maji ndani peke yangu.
Kwa hiyo bwana, na sisi kwa kweli we are proud Tanzania, kwa kweli we are very proud Bongo Movie kwenye scene hizo za tunajua.
Za
Tunajua sana tu.
jini akavua viatu akaingia ndani
Hivyo vya kuvuka barabara anaangalia kushoto na kulia, waachie Bongo Movie. Anavuka barabara.
Mi nasema kwa sababu unajua kuna kipindi cha kati Bongo Movie ilikuwa yani ina copy and paste sana Nigeria. Tunanifahamu eh?
sana.
Nigeria ni nchi ambayo katika filamu zao bwana, filamu za kichawi wao wanaongoza. Wanatisha wale watu kwa filamu za kichawi. Unaweza ukasema, "Hey, hawa watu vipi hawa?" Yaani unaona kama vile sasa kwa kuwa tulikuwa tuna copy sana kule miaka katikati hapa, tukajikuta sisi tunajikuta tunaselea kwa sababu sisi kipindi hicho tulikuwa tunapenda sana filamu za Nigeria. Na wako na hawa, kumbe hawa wanapenda Nigeria kwa sababu gani? Kuna Sini za uchawi uchawi
Uchawi
Ndio.
zile za kutishatisha mtu. Kuna ile filamu moja ya Nigeria nilionaga, yule mwanamke alikuwa anamloga mume wake, hiyo akageuka kuwa mbwa.
ya Monica akawa mbwa,
Ile ilitamba sana, alimtia kwenye chupa akamwambia sheria, hii chupa ikivunjika unageuka mbwa siku hiyo.
inaitwaje sijui.
Umekuta.
Sasa ndio mumeo siku hiyo katika pilika pilika zake ndani chumbani kwenye kabati kakuta chupa, akijiangalia yeye, pwa, limevunjika chupa. Hamadi huyo kabadilika sura ikavutwa pap mfano wa mbwa, na yeye akawa mbwa akaenda.
Na akawa mbwa yeye.
Kwa hiyo tulitekwa sana Nigeria kipindi kile. Sasa dada zetu, ndugu zetu, kaka zetu na dada zetu, hawa kwa nini wao wametekwa na Nigeria huku? Ah, huku kumbe kwa sababu ya hii ngoja. Na sasa wakaona ngoja sasa hizi sini tuzitie na huku kwetu, tuwavute wabongo, maana wamelelea sana kule, wameelemea sana kule Nigeria. Naona hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu ya ukaona sasa movie zetu huku yani kidogo uchawi, yani mambo ya kutishatisha yale uchawi ndo
Chawi.
Katokea jini.
mara Nsuka yale, mara si yule nani yule Shumileta, yule mama aliambiwa anakufa baada ya siku 3 ataamka, ndio hiyo, si ndio si kwa filamu ya Nsuka ile, si filamu gani?
Shumileta
Mimi nakwambiaje?
Syuka,
Mara si Ulombili, mara sijui si bibi yangu mchawi, si mara si kibuyu cha bibi.
Jumba la dhahabu.
Ya, na mimi napenda kuziangalia hizo filamu.
ndio zinanoga.
Ndo mambo yetu hayo.
Mimi nikiwaga sina kazi wakati mwingine niko nyumbani kwangu kwenye YouTube mimi na Google tu filamu za kichawi naletea watu nachagua naangalia. Kwa hiyo mimi naona hiyo ndo sababu, sio kwa sababu Tanzania sisi ndo wachawi sana, yaani ndo tunaabudu sana ushirikina. Tunapenda tu kuangalia tuone vitu vinakwendaje na nini basi.
Jamani, hamna hata comment huko jamani, tumekaa tunasubiria comment.
Na niko ndo naangalia hapa ndugu yangu.
Mimi mwenyewe napenda sana movie za kichawi kiukweli, na napenda za kichawi kuliko hata zile za love love, sijui malavidavi. Maana wabongo na wenyewe wakicheza kwenye hayo malavidavi wanacheza kweli. Zamani ilikuwa unaona kabisa mtu eti kwenye kukumbatia hapa hivi kunaachwa nani nafasi. Yaani anamkumbatia mtu hivi. Lakini mara kwanza kabisa kuona movie ambayo yenye mahaba kwa ndani na ikanoga ile ya Oprah ile. Yaani ile ndo walicheza kweli kweli. So uliona ile ya Oprah ile? Kanumba na nani na Irene Uwoya.
Naikumbuka Irene Kanumba na Irene Uwoya na Ray.
Yaani na Leye mapenzi unaona kweli mapenzi kweli kweli. Lakini zamani yani mtu yuko huku ndo kamkumbatia baby. Napenda sana movie za kichawi sana sana sana.
Naona anavyosisitiza jamani.
Paka mdogo wangu ananiambiaga hivi, kwani unajifunza unataka uwe mchawi?
Kumekucha.
Alafu ukishaangalia movie za kichawi unaanza kuiga.
Tuna kabla hatujasoma maoni hapa niwakumbushe jamani, ndugu zetu ambao wako majumbani huko, muhimu sana muda huu wewe umeshakunywa maji, eh? Sio umeenda umefungua tu ndoo ya nyumbani pale tulia. Au uko ofisini unaanza kuwaza sasa nitanunua maji gani, nasikia kiu. Nenda dukani pale mwambie mangi nataka maji ya Kilimanjaro. Kuna ile lita 1.5 afu kuna ile ndogo. Yaani Kilimanjaro umeangalia kwamba huyu mtu atakunywa maji hata kama akiwa ni madogo, lakini at least ameingiza nguvu. Ehe, kwa sababu Kilimanjaro ndio maji pekee ambayo yanakausha kiu yako kabisa, alafu yanakupa kuchangamka. Kwa hiyo tumia maji ya Kilimanjaro, tumia maji mengine zaidi ya maji ya Kilimanjaro. Natafuta maoni hapa ndugu zangu kupitia mtandao wetu wa Instagram @EastAfricaTV.
Yameenda wapi?
Kwa nini movie nyingi za kibongo hazikosi scene ya uchawi na uganga? Lingi Juma anasema huo ndo uhalisia wa maisha yetu, kama wa Marekani na vampire au robot, wa Korea na mambo ya kifalme, India mambo ya rushwa na umaskini. Hivyo ni mambo ya kawaida. Yeye ndo anasema hayo, ndio maoni yake kwenye soga yetu hii ya pili ilikuwa. Lakini hebu tusome kidogo hapa kwenye soga ya kwanza. Msanii anatakiwa kujilindaje heshima yake kwenye jamii? Fadhil 5617 anasema asiwe na skendo za ajabu mtandaoni. Tunakusihi bwana, endelea kututumia maoni yako kupitia mtandao wetu wa Instagram @EastAfricaTV, lakini vile vile Facebook @EastAfricaTV, alafu nenda YouTube usisahau kusubscribe ili uweze kutizama live. Bado tutaendelea kurudi na maoni jamani.
Alafu tunapofungua hii mitandao yetu ya kijamii, sijui Instagram, Facebook, andika jina lako. Kama unaitwa Joseph sijui Magembe Kitwala, andika jina lako. So Joseph 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 inahusiana na nini labda?
Anajaribu.